Leo tumekuwa na tukio moja la kwa ajili ya kutoa semina fupi ya mafunzo elekezi kwa makatibu wa mabaraza ya kata juu ya mabadiliko ya sheria ya utatuzi wa migogoro ya ardhi na kutatua migogoro mbalimbali kwa ajili ya usuluhishi kwenye maeneo yao ya wanaofanyia kazi. Leo tumepata kuwa nao makatibu, tumepishia kwenye mambo mbalimbali juu ya muundo wa mabaraza, majukumu yake na mamlaka waliokuwa nayo. Lakini katika mafunzo haya tumepata kugundua pia changamoto mbalimbali zinazokabili mabaraza kwa ajili ya kuzitafutia suluhu. Kwa hiyo kwenye mabadiliko ya sheria haya yanaonyesha jinsi gani ambavyo mabaraza ya ardhi ya kata yanatakiwa afanye suluhu kwenye masuala migogoro inayohusu ardhi ndani ya muda uliowekwa kwa mujibu wa sheria kwa sasa siku 30, kwamba suluhu inatakiwa kuwa imetolewa na wadau wa mashauri wanaokuwa wamesuluhishwa kwenye baraza kupatiwa hati aidha ya suluhu kupatikana au kutopatikana kutokana na mazingira mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru Halmashauri ya Mbeya kwa kuwa kuruhusu kupitia mkurugenzi wake kuruhusu mafunzo haya kuendeshwa hapa, na makatibu tunaamini watakuwa kuna kitu ambacho kimewaongezea katika kwenda kutekeleza majukumu yao.
Leo tulikuwa na makatibu wa mabaraza ya kata kwa ajili ya kuwapatia mafunzo ya kuwajengea uwezo kutokana na kwamba wao kwenye maeneo yao kimsingi wanatakiwa kusuluhisha migogoro. Kwa hiyo tumewapa mafunzo, tumewaelekeza kwamba wanatakiwa kusuluhisha migogoro kama ambavyo sheria inawataka, na tunatumaini sasa kupitia mafunzo hayo wataenda kufanya kazi yao kwa ufanisi na kwa weledi. Tumewaelekeza kwamba usuluhishi wa migogoro wanatakiwa ufanye ndani ya siku 30. Kwa hiyo tuna hakika na tunaamini kwamba watakwenda kutatua migogoro ya ardhi kwa kuzingatia mafunzo ambayo tumewapatia, lakini pia hii itasaidia kupunguza migogoro kwenye maeneo yao, lakini pia migogoro kwenye mabaraza ya ardhi ya wilaya.
Nashukuru kwa jambo ambalo leo limefanyika katikati yetu kama makatibu wote kwa kuweza kukutana pamoja. Jambo ambalo la pili ambalo naweza nikashukuru ni kuhusu wanasheria wetu wa halmashauri yetu ya Mbeya kwa kuweza kutuita na kutukusanya pamoja. Ni jambo la pekee na kuweza kutupatia semina hii, kwa sababu tulikuwa kama watu ambao tupo shimoni. Kwa siku ya leo inaonekana kwamba tunainuka na tunataka kujua kwamba ni kitu gani ambacho tunataka kwenda kukifanya kwenye kata zetu kama mwongozo wa kisheria, ili tuzidi kuwatumikia wananchi kwa kile ambacho tulicho hapa na kusema kwamba tunajitolea kuwatumikia wananchi, ili kila mwananchi anapofika kwenye kata zetu apate kunufaika na kile ambacho anachokikuta.
Kwa siku ya leo hii nimefurahi sana kwa kupata semina hii. Pia tunamshukuru mwezeshaji ambaye ameweza kuelimisha semina hii, kwani tangu nimeanza kufanya kazi au kuwa kwanza 2015 nilikuwa mjumbe, baada ya hapo 2018 nikawa katibu, mpaka sasa naendelea kuwa katibu kwa awamu ya pili, na sikuwahi kupata semina. Hivyo tulikuwa tunaendesha kazi kwa kubuni, lakini kwa kupata semina hii nashukuru sana, na kichwa kimeshafunguka na nitafanya kazi ya uhakika, pia nikishirikiana na wajumbe wangu pamoja, tukiwa chini ya afisa mtendaji kata, tutaendelea kufanya kazi vizuri, na pia nitalielimisha baraza langu kwa haya ambayo nimeyapata. Hizi semina ziwe endelevu, ikiwezekana, kama kuna uwezekano wa kufika hata kwenye vijiji vyetu, tunaomba mfike kwenye kata zetu ili kila mtu apate hii semina, na isiwe mwanzo. Naomba yani, ikiwezekana baada ya miezi mingapi tuwe tunapata semina kama hii, ili vichwa viweze kufunguka zaidi na zaidi, ili tufanye kazi vizuri.
Na leo tumejifunza mambo mbalimbali juu ya mabadiliko ya sheria yaliyopo katika halmashauri yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza kwa ajili ya kuangalia sheria gani ambazo zimeweza kubadilika ili tuweze tukaenda tukazifanyie kazi katika mabaraza yetu. Na mimi binafsi kwa mfano kama hii sheria nimeona imenisaidia sana, kwa sababu kulikuwa kuna kesi ambazo zilikuwa zikiendelea tulizokuwa tukienda tofauti kidogo, lakini nimejifunza. Sehemu zingine tulikuwa tukienda sawa sawa jinsi inavyotakiwa, lakini baadhi sehemu kidogo sana ndio tulikuwa tunaendelea zinaenda tofauti. Lakini kwa mtazamo ambao nimeuona leo, nadhani kuanzia sasa tutakwenda kufanya vizuri tofauti na vile tulivyokuwa tunakwenda kufanya.
Nimefurahi kuitwa kwenye semina hii ambayo kwa namna moja nyingine tangia nianze na miaka zaidi ya 8. Hiyo miaka wakati naenda kufanya, muda mwingine nilikuwa nafanya kazi kwa kukisia. Kwa wakati huu kupitia semina hii imenipa uhakika wa kufanya kazi kwa kujiamini, pia kuweza kuendana na wakati uliopo, kwa maana ya kuhama Na mabadiliko ya sheria kutoka hatua moja hadi nyingine. Hivyo basi, naishauri halmashauri kupitia hili wasisite, usiwe mwanzo, bali waendelee kutupa semina ili kukuza ujuzi, kuepusha migogoro ambayo itafanya mahakama za mwanzo kuwa na jamu la matatizo.